Sasa mbona unavamia vitu ambavyo sio vya kwako? Nini unavamiaje vitu sio vya kwako? Ni chupa lipo kubwa ili hapa, fungua ili hapa, gonga.
Nandi, thank you so much.
Asilimia 70 ya mademu waliopo hapa ni mademu zangu. Linakataa mbwe. Wewe linakataa. Nikatae kama ulivyomkataa Makonde mpumbavu. All in all, we are happy, tuko hapa kwa ajili ya kuangalia kesho sherehe itakuwaje. Watu wamekula na nini. Mimi mke wangu aliona nichague mawili, nile nyumbani au nile kwa Nandy na nihamie kwa Nandy huko huko. Na kwa Nandy kuna BILLNASS, nikaona mambo yatakuwa ni magumu sana viongozi. So ikabidi nile kwanza, nimekula huo ugali wa nyumbani and then nimekuja huku kwa ajili ya kumaliza, kwa sababu biriani ina sehemu yake kwenye tumbo, hata ule nini, hata ule nguruwe mzima
Hii ni Birinandi, sio biriani, hii ni Birinandi.
inaitwa birinandi.
Birinandi. Alafu ile kule Birinenga.
Yeah.
Sasa tofautisha vitu viwili.
Basi mpeni mtu yai. All in all, I'm happy for that and tuna enjoy. Nani? Wapo na BILLNASS nimewaona majuzi wiki iliyopita walikuwa wako wote wanatuletea mambo ya uongo. Ni mtu na mpenzi wake na wanazagamuana.
Umeona wapi? Umeona wapi?
Wapi? BILLNASS alikuja kumchukua Nandy pale kwenye ile Nandy House. Nakwambia niliona ni mtu na mpenzi wake na mzagamuo unaendelea. Ni mzagamuano wa hali ya juu.
Nanje.
Hiyo ni kweli. Sasa ngoja, mnamficha nani? Sasa hiyo ina ubaya gani hiyo? Ni mpenzi wake, na kama anabisha, toa password simu tuangalie mtu wa mwisho kuchati naye ni nani.
Wewe.
Toa password.
Baba Levo.
Toa password simu. Mwambwamwe. Nani? Sawa, madeni ya nini? Toa simu. Wewe mwizi, ana simu. Leta simu mpumbavu. Umeona?
Alafu sikiza wewe Baba Levo.
Mimi bana kifua changu hakigandishi.
Wewe. Baba Levo. Baba Levo.
Nimeona vitu
Baba Levo. Haya mambo hayahusiki hapa.
yanahusika au.
Hayo mambo hayahusiki hapa.
Wewe ndo Nandy Festival. Si ndio huyo?
Nasema hivi.
BABALEVO, simu lako hilo hapo.
Nasema haya mambo hayahusiki hapa. Wewe sani yako.
Hey! Naomba ni cancel hii interview.
Kaa chini. Kaa chini hapo, kaa chini.
Ni muda wa kujinga.
Kaa chini hapo.
Nenda kukaa kwenye Audi.
Audi.
Nina gari ya milioni 120 zero kilometer.
Hebu tuone kwa tukaone nini Audi.
Audi ni shilingi ngapi? Audi ni shilingi ngapi bwana? Audi ni shilingi ngapi? Natembelea hii simu nataka kukaribisha kuhusu Audi. Audi ni shilingi ngapi mpumbavu? Boka, nakuja kunywa.
BABALEVO, ili koti umevaa bei gani?
Eh?
Koti ulovaa bei gani?
Ili koti nimepewa na Rayvanny.
Mbona umelirudia hivi? Mpaka umerudia lakini ili koti.
Nini? Hii koti ni jipya na mbona unakuwa unanifuatilia kimaisha wewe kijana? Alafu Global mmekuwa mmetushambulia sana mimi na Diamond.
Makoti ya nini?
Eh?
Unaumwa?
Nini?
Makoti ya nini unaumwa?
Hii ni fashion ndugu yangu. Haya makoti ya Rayvanny huwa yana mfumo, wakati wa joto anatengeneza baridi, wakati wa baridi anatengeneza joto.
Bimwenda nakwambia wewe muha ndo maana
Na wewe Bimwenda wewe Mwambwamwe. Yanga oye. Bwana, jezi ya Simba kwa kweli ni basi, hataki kuongea mengi lakini ni kweli kabisa haina tofauti na gazeti, na maandishi mengi. Sasa sehemu ya kutangaza jina la mchezaji ameweka mwaka wake wa kuzaliwa. Sasa itakuwaje kiongozi?
kumbe wale ni mwaka wake kuzaliwa.
Sijasema ni nani, unajua?
Ah, tuna ndio.
Tunakoga watata. Eh? Alafu huku chini karibu na makalio tena kuna jina lingine kwamba hilo kalio linaitwaje ile kalio? Foundation. Kwa kweli watamaliza. Alafu sasa nawapeni exclusive. Zile jezi za Simba wamekopi kutoka kwenye timu ya Tunisia inaitwa Kappa. Nendeni mkagugo sasa hivi, kaangalieni. Hizo jezi zilitumika mwaka 1999. Timu inaitwa Kappa. Nendeni. Au ngoja, simu yangu sinayo hapa. Ngoja niwaonyeshe. Tuna Google. Kuna shida gani? Ngoja niwaonyeshe hapa. Timu inaitwa Kappa. Simba wameenda kukopi. Bwana nakuja tena website za mkeka. Simba wapata hizi hapa jezi. Umeziona hizi? Kappa hawa hapa. Umeona jezi hizi hapa? Si ndio jezi hizo? Si ndio hizo?
Ndio.
Ni zenyewe sio zenyewe.
Zenyewe.
Si ndio zile zile? Wamekopi, si ndio hii Tunisia Kappa?
Ndio.
Sasa mmeona. Kwa sasa Simba ni kazi yao ni hiyo hiyo. Ni kunyankula nyankula mara huku anakopi kopi vitu na nini. Da Young African tuko vizuri na tunawasubiria. Tushawaambia tunachukua kombe kabla timu 10, mechi 10 hazijachezwa.
Hivi mbona sasa hivi Diamond hajatengeneza nyimbo kabisa ya Diamond?
Nani? Kutengeneza nyumbani.
Ya
Diamond ilikuwa bado kidogo sana. Kidogo.
Basi nisidadili.
Lakini Baba Levo,
Baba Levo, mara mwisho ulikuwa na macho matatu, mara sasa hivi tunakuona una Samsung vipi?
Nina simu aina 70, nabadilisha kila siku. Mimi nauza nanunua, hata gari yangu naweza nikauza nikanunua nyingine kwa sababu I have power. Nina hela, ninaweza kubadilisha, niko karibu na tajiri. Why not? Bado mtaniangusha wa ndugu zangu.
Lakini umeziandama sana jezi za Simba wakati tajiri Dr.
Mwijaku ndo kasema Simba watatoa jezi, Yanga mmetoa taulo.
Baby akazitengeneza.
Nani amesemaje?
Mwijaku akasema Simba watatoa jezi, Yanga mmetoa mataulo.
Yanga?
Wametoa mataulo.
Asa Mwijaku ni nani? Simba pale. Mwijaku si hanango. Barabara msubue gari, msubue gari, msubue gari.
Iko wapi hiyo gari? Iko
Msubue gari. Hii inaitwa macho manne wewe dada. Toka toka toka.
macho manne.
Zoom macho manne.
Manne matatu.
This is ni manne kijana. Una wasiwasi gani? Hizi ndo gari ambazo na kuna watu wanataka kupiga BABALEVO nini? Mimi nikiamua kuuza nauza, nikiamua kununua nanunua kwa sababu I have money na mimi nafanya biashara, ni mfanya biashara. Mbona mnanifuatilia maisha yangu? Eh?
Shilole anakuambia usije kuweka bondi.
Nyie mnatembelea pikipiki alafu bado mnani kuweka bondi, nikiweka sina tafuta hela mimi, yeye ametoa hata shilingi 10. Gari yake Shilole nilikuwa nikiigusa, kuipeka tu sehemu ni kelele, anapiga kelele, ananitangaza mji mzima. Na Shilole mimi naona kuna siku tutakuja kukorofishana naye, bonge mkubwa hivi.
Bwana sani yako ndio hii hapa.
Lakini si ulisema sio bonge?
Nani Shilole?
Si ukasema tu ana nini sijui.
Sasa mtu kama alimpa mtu hela, unaweza unge kupewa hela usiseme bonge, unaweza
Oh, ulipewa hela.
Unataka kusema kwamba alikupa hela?
alinipa fedha, sasa utafanyaje kiongozi?
Shilingi ngapi?
Na mimi nikishachukua fedha 40,000 tu nimtangaze kwamba sio bonge.
Alikupa shilingi ngapi?
Mambo ni mazuri sana. Basi sasa Boko maliza basi wewe. Nije nichukue fedha.
Ah, maliza kwanza huko.
Ole Nyolo, tuko kesho tutakuwepo hapa.
Yeah.
Nataka niwaoneshe kesho ndo naigonga ile ngoma ambayo ya mapiano ambayo imefunga mstari wa mapiano Tanzania. Niliwaambia ni mle kwenye ile ngoma nimeimba kila aina ya mapiano. Cheza mapiano ngi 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 ngi, rudi kushoto bam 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 bam, kulia den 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 den. Nimegonga mapiano zote.
Watu wanasema haijatembea Baba Levo.
Sasa wataimba nini wasanii wengine?
Haijatembea BABALEVO watu wanasema.
Endi sawa, kwani ngoma sinatembea hivyo kidogo kidogo inaenda au sawa? Kwani mimi nimekuwa Diamond kama ukitoa leo ndo basi imeshafika mpaka Tunisia? Hamna. Inatoa hivyo kidogo kidogo itakwenda. Ngoma zangu zote zinaendaga hivyo na nashukuru Mwenyezi Mungu tunafanya vizuri.
Watu wanajiita maticha, wengine ma lecture, wewe ni nani sasa?
Tutakutana kesho wewe. Ah, mimi ni fundi manyumba, umemsahau mtu wangu. Mambo hapa hamna, mara nikandamiza biliani. Niacheni ile biliani. Tukutane.